Wa Mungu au ni wa Ibilisi?
Do you belong to God or belong to the devil?
Yesu alizaliwa kutuokoa na dhambi.
Jesus was born to deliver us from his sin.
Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, nifanye kuwa wako, nisiwe wa shetani, unitakase.
So tell Jesus this evening, make me belong to you, that I should not belong to the devil, and cleanse me.
Wewe mwenyewe wajua ni mahali gani umekuwa wa Ibilisi.
You know exactly where you belong to the devil.
Je, mtu wa manunguniko au wa uchungu, tangu nyumbani kwako na mkeo au katikati ya wafanyakazi wenzako, huna mapatano na wengine.
Today you are a person of murmuring, or maybe bitterness, or maybe fighting your wife, or in the midst of fellow workers. You have no agreement with another person.
Ndio maana hata watu wanakutenga saa yote, maana hupokei oni la mwingine.
That's why even people are separating every time, because you don't receive other opinions.
Mwanadamu gani hupokei maoni ya wengine?
Then what kind of a human being are you when you don't receive other opinions?
Ndio waona utakuwa wa kushindwa saa yote.
That's why you see you are defeated every time.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana uwe wa Ibilisi.
Then why should you belong to the devil?
Mwambie Bwana, roho hii ya uasi sitaki.
You tell the Lord, I don't want this rebellious spirit.
Imetosha kuwa wa shetani, kwa kuwa mtu wa uchungu, wa manunguniko, wa kutopenda mke wangu, ndio maana sina maendeleo.
I'm tired of being belong to the devil, to being a person of bitterness and a murmuring, and not loving my wife. That's why I have no progress.
Bwana uniokoe, nataka niwe wako, nataka niwe wako.
Oh Lord, deliver me. I want to belong to you. I want to belong to you.
Yesu umezaliwa uniokoe, na naomba niwe wako kutoka leo.
Jesus, you are born to deliver me. And I desire to be yours from today.
Naye alikuja kuokoa wenye dhambi.
And he came to deliver us.
Haleluya, atakuokoa jioni ya leo kwa lile ambalo unamuomba nalo, ambalo umekubali mimi ni wa Ibilisi hapa.
Hallelujah. He will deliver you this evening. For that thing you are praying him, which you have accepted that you belong to the devil, that Jesus cleanse me, he will cleanse you.
Yesu nitakase, atakutakasa, atakutakasa jioni ya leo, atakufanya kuwa wake.
He will cleanse you this evening. He will make you belong to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alikuja kutafuta watu wake, awafanye kuwa kanisa lake, wale watakao.
Because he came to cleanse his people, to make him his church. Those who are willing.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Ulikuja Yesu kujitakasia watu wawe miliki yako, wale watakao, wale wenye bidii katika mema. Angalia yule ndugu na yule dada aliye hapa jioni ya leo, amekubali, anaishi kwa hila kanisani, mtu muongo, asijue hivyo ni wa Ibilisi. Ndio maana anaomba mengi hayaji, uzima wake ni wa muda, baraka zake ni za muda, kufanikiwa kwake ni kwa muda. Maana mara amechukia, mara amependa. Mtu ambaye moyo wake si safi amekubali jioni ya leo. Samehe kila mmoja anayekujia jioni ya leo Bwana, ukamjalie kuwa wako, si wa shetani. Ulimvuta ili awe wako Bwana Yesu. Pale mahali shetani amemfanya awe wake, msamehe, umtakase na ule uchungu na yale manunguniko na ile chuki na ile dharau na kule kutohesabu wengine bora, tangu nyumbani kwake mpaka kazini mpaka kanisani. Utakase watu wako Bwana, maana ulisema hakuna ajuaye itakavyokuwa siku ya mwisho, lakini yeye mwenye matumaini ya kuingia katika ufalme hujitakasa, na hatuwezi kujitakasa wenyewe. Yesu ndiye atutakasaye. Anasema ni nani atakaye? Tumuombeni Bwana.
Let us pray to God.
Mwambie Bwana, mimi niko hapa, nimejifahamu ni mtu wa shetani, maana nifanyayo si yako Bwana Yesu.
Tell the Lord, I'm here. I have known I belong to the devil. Whatever I do does not belong to you.
Uniokoe Bwana, unisafishe Bwana Yesu.
Deliver me, Lord, and cleanse me, Jesus.
Pale wewe mwenyewe umeona uwa Ibilisi, mwambie Bwana nisamehe, unifanye kuwa wako jioni ya leo Bwana.
You know exactly where. Where you belong to the devil, tell the Lord to forgive you. And make me yours this evening.
Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Takasa watu wako Bwana, takasa watu wako Bwana Yesu, takasa watu wako Bwana Yesu, maana hatuwezi wenyewe. Wewe ndiwe uokoaye Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, wewe ndiwe uokoaye. Uchungu ule, chuki zile, dharau ile ambayo shetani amemkalia nayo, ponya Bwana kila mmoja anayekujia, mtakase awe wako jioni ya leo Bwana Yesu, maana amekubali, amepokea. Nawe ulikuja ili kujitakasia watu awe miliki yako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Kijana, tafuta kuwa wa Mungu. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutakasa watu wako, kwa kutakasa watu wako. Ponya Bwana watu wako, uwafanye kuwa wako, waumbike pendo, waumbike umoja, waumbike amani kwa jina lako takatifu.
Watoke hapa wakiwa wako Bwana Yesu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Toka katika maisha ya watu wa Mungu hawa. Bwana aliwachagua wawe kanisa takatifu. Roho ya uasi iondoke mioyoni mwao, waumbike kuwa mwana wa amani. Roho ya uasi itoke mioyoni mwao, wawe wa Mungu, wawe wana wa Mungu. Umeufanya wako siku nyingi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Shetani umewafanya watu wa Mungu kuwata utumwa. Toka katika roho zao. Sasa wamekubali kuwa wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waumbike kuwa ndugu. Yesu ndiwe utakasaye, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Yesu ndiwe utakasaye, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Awezaye kutakasa ni wewe Bwana Yesu. Takasa watu wako Mungu wa mwanzilishi. Wasiwe watu wa mashindano, wa majadiliano kokote makanisani wanakoenda. Wawe watu wa kupendana, wa kuhesabiana bora. Wawe watu wana wa amani tangu mijini mwao, kazini mwao, wao na wazazi wao, na wake zao, na waume zao, na wazazi wao. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Wakuone wewe milini mwao, uzima uingie katika mifupa yao, uzima uingie katika mifupa yao, katika vifua vyao, katika viungo vyao, kuumbike uzima na amani, maana wamekuwa wako Bwana Yesu. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Bwana Yesu na asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Utie uzima milini mwao, katika viungo vyao, uonekane kazini mwao, maana wamekuwa wako Bwana Yesu. Wamekuwa wako Bwana Yesu. Wamekuwa wako Bwana Yesu. Roho ya uasi uiondoe maishani mwao, waumbike kuwa wana wako, wana wa amani. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba na kutukuza Mungu wa mwanzilishi. Ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu. Uliwaita Bwana wawe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu Bwana, na hatuwezi kujitakasa wenyewe. Kristo Yesu ndiye uwezaye kututakasa. Uponye mifupa yao, viungo vyao, miili yao, wawe wazima, maana wamekuwa watu wako Baba. Wakuone wewe kazini mwao, makampunini mwao, vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama Bwana, maana wamekuwa wako Bwana. Wamekataa kuwa wa shetani, na hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Wewe ulisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, na hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Atakaye unamfanya, maana uwezo uko nao Bwana Yesu. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Uliahidi Bwana kujitakasia watu wawe kanisa lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Mungu wa mwanzilishi. Wawe wazima kutoka kichwa mpaka miguu, wakuone wewe katika kazi zao, biashara zao, maana wamekataa kuenenda kwa njia za kishetani, wamekuwa watu wako Baba. Ni asante.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 Haleluya.